Halkani waa RTN.
Kwanza kabisa naomba uniambie shamra shamra zile za Madaraka Day zilikuwa namna gani?
Labda mwanzo kabisa mimi pia ni wapongeze ama ni wa wish very well Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na watakia wote Ramadhani Karim, na nafikiria watazidi kuombea nchi hii wanaposwali waombee nchi hii, manake matatizo ni mengi sana hivi tunavyoelekea upande wa uchaguzi. Ya pili, kwa hilo jambo ambalo umeliguzia, mimi pia nasoma katika magazeti, niliona yaliyotendeka kule sehemu za Nyeri. Nafikiri ni jambo la kusikitisha wakati ambapo viongozi wanaongoza mkutano ambao ni wa kitaifa, sio ati mkutano ambao unahusu chama ama sehemu fulani ama kabila.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanaongoza mkutano kama hiyo kwa misingi ya kikabila na pia kuwaonyesha madharau viongozi wengine. Mimi kidogo nilimuonea huruma sana kiongozi wa ODM ama wa NASA, Raila Odinga. Nafikiri alifanya jambo nzuri ili kwenda kuhudhuria sherehe ambaye ni ya kitaifa, manake Madaraka Day ni tarehe muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Na nafikiria viongozi wote ni lazima wajitokeze kwamba ni siku muhimu ya kukumbuka. Lakini nafikiri alivyofanyiwa sioni kama ni vizuri, na nafikiri ilichangia pakubwa ile chuki ambayo tayari tuko nayo kisiasa kati ya viongozi, kati ya makabila. Na nafikiria pia uliona jinsi ambavyo sehemu fulani ya hiyo mkutano sherehe ilikuwa inapelekwa na ilikuwa na watu waliamua kutumia lugha ya Kikuyu kwa function ambaye ni ya kitaifa ambayo inatuhusu sisi wote.
Sawa sawa. Ya kitaifa. Sawa sawa.
Na nafikiria katika katiba yetu ya Kenya kuna lugha mbili ambazo zimetambulika kama za kitaifa, ile ya Kiingereza na ile ya Kiswahili.
Sawa sawa.
Manake ukiwa na sherehe kama hizo ni muhimu ama inaambatana na sheria kama ukitumia lugha ya kitaifa ambayo ni Kiswahili na Kiingereza.
Sawa sawa. Naam.
Na mimi singekuwa, kama ningekuwa rais, singekuwa na shida yote kumpatia nafasi ule kiongozi wa upinzani. Manake
Labda inaweza kuwa Rais Uhuru alihisi ya kwamba iwapo atampatia fursa Raila Odinga kutoa mawili au matatu angempaka matope.
sasa matope gani? Na mimi sidhani kama kutokea mambo ya kupakana matope, na siwezi kujua kwa kusema kweli, lakini mimi ninapojua kwamba hiyo ni sherehe ambayo ni ya kitaifa ambayo Wakenya wote tunasherehekea, tunafurahia kwamba tulipata ile Madaraka internal rule miaka 54 iliyopita, na ni jambo ambalo lazima tulisherehekea, manake mfumo wetu wa utawala wa kisheria inatambua kiongozi ambaye anaongoza serikali sasa hivi, na pia inatambua viongozi wengine kama wale viongozi wa upinzani. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wako na nafasi yao katika yale mambo ya kitaifa.
Sawa sawa.
Ndio maana hata katika bunge yetu wenyewe wanatambulika. Katiba yetu inatambua kiongozi wa upinzani. Kwa hivyo nafikiri ni shida moja tunayoona kutokana na mambo kama hayo ni ile kudunisha, inaleta uduni sana katika uongozi wa nchi hii. Ni kama tumeshuka value kama uongozi.
Okay. Thamani imeshuka.
Thamani imeshuka sana, imekuwa ni mambo ya malumbano tu ya ubinafsi, kupingana kwamba mimi nitakushinda leo, nitawashinda.
Sawa sawa.
Lakini ndio unaona kwa mfano hata yale majanga ambayo yanawakumba wa Kenya, kwa mfano kama hii mambo ya ukame iliyoko sasa hivi, bei ya unga, ama deni ambayo Wakenya wako nayo, hata mimba siku hizi Kenya inadaiwa. Kwa hivyo hakuna mtu anazungumzia haya mambo kwa kina.
Sawa sawa.
Imekuwa ni ile ubinafsi ya chama. Ndio maana sisi katika chama chetu kipya cha Third Way Alliance tunapendekeza kwamba ukiangalia huu uongozi wote ambao uko kati ya upinzani na utawala wote, kwa kusema kweli hakuna tofauti na hakuna kipi ambacho wanaweza kuleta katika utawala wa nchi hii. Ndio maana sisi tumesema kwamba ni wakati wa kuwafagia wote ni sasa.
Sawa sawa kabisa. Rais mtarajiwa, uliwasilisha stakabadhi zako na nyaraka zako kwa tume ya uchaguzi pamoja na Nzai ambaye ni mgombea mwenza wako.
Mgombea.
Ulikuwa wa kwanza, na kwenye mtiririko wa Twitter account yako niliona Ukiwapiga vita vyombo vya habari, ya kwamba vyombo vya habari Kenya hii leo yani ni vichafu zaidi kuliko hata wale ambao wako na fikra
Yeah. Vyama vya siasa.
za kikabila.
Nilisema hivyo sababu mwanzo kabisa ningetarajia kwamba vyombo vya habari kitatupatia sisi sifa fulani kwa sababu sisi ni watu wapya katika kuja kwa utawala katika nchi.
Kwa nini ulisema hivyo?
Haimaanishi kwamba hatuna maono mazuri ambayo yanaweza kupeleka nchi mbele.
Sawa sawa.
Tulipowasilisha stakabadhi zetu zilipokelewa, tukawa wa kwanza. Muda mfupi kama dakika 5 hivi ilikuwa tumekuwa cleared, nimepatiwa certificate yangu kwenda kufanya kupiga siasa. Lakini hapo kidogo, japo tulikuwa wa kwanza na nilipendekeza na nilipita mtihani kwa njia ya urahisi sana. Vyombo vya habari zilikuwa zinaripoti kwamba sisi ni wengine tu. Ikawa wameanza kuzungumzia juu ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Na hata hawakuambia Wakenya kwamba hata huyo Raila karatasi zake ulikuwa na tashwishi. Ni vile tu aliona haya kumfukuza, sijui kwa sababu gani.
Ala.
Yeah, alikuwa haja sign document zake, iliyobidi wasainiwe pale.
Okay.
Lakini Abduba Dida alipokuja baada ya mimi aliambiwa, oh, nenda rudisha document zako hazijasainiwa.
Aha.
Kwa hivyo tayari vyombo vya habari kuna ile wako na ile tunasema kusema nini? Wanaegemea, wana mapendeleo, wanaegemea upande ya wale ambao wanafikiria sijui ni vigogo vikuu vya siasa ya Kenya.
Upendeleo.
Lakini pia watu waambii hawa wanaoita vigogo ama sijui farasi wawili ni hao hao ndio wamechangia madhara mengi sana ambayo sasa hivi katika nchi yetu tunakumbana nayo.
Okay.
Kama ni ile failure ya sera za kuweza kufanya nchi kuendelea, hawa wao ambao wanawasifu sana, wanawapa kipaumbele katika ripoti zao, ndio bado wamechangia pakubwa sana. Na ndio sababu mimi nilisema hivi, nilisema kwamba hawa ni wanafiki, hata wanashinda wale watu wenye kwenye siasa. Manake kama mwanahabari ama journalist, wewe umepatiwa, kuna mafunzo umepata, kuna maadili fulani unafaa kuzingatia kama mwanahabari, ili kwamba unafanya kazi yako kama ile in a professional way, ili kwamba wewe ni mtu mtaalamu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kama mtaalamu hufai kusaliti yale maadili ya kazi yako. Kwa hivyo kwa sababu hakuna mmoja wetu ati anafundishwa kuwa wa kabila la Kisomalia ama la Kiturukana ama la hiyo ni kitu natural unakuja nayo. Na watu wengine wetu tunafuata ukabila ile tu kama vipofu, ile blindness, political blindness ama tribal blindness. Lakini kwa hivyo mimi naona kwamba wakati wanahabari wanasaliti ile professionalism yao, ile maadili ambayo wanafunzwa kama wanahabari, basi wao kusema kweli ukilinganisha hawafai hata kuitwa professional. Manake katika siasa zetu za kikabila hakuna ati mafunzo unapata kwamba ati lazima ufuate maadili fulani. Sasa wewe ukikiuka yale maadili, basi hapo mimi naona umekuwa ni mnafiki mkubwa hata kuliko wale ambao wanazaliwa wakijua kama mimi ni wa kabila fulani na ni kabila fulani tunajua katika kisiasa. Ndio maana yake ukilinganisha, ukiweka mizani kati ya jinsi ambavyo watu wana behave katika mambo ya ukabila na mambo ya journalism, tunatarajia mengi sana. We expect a lot kutoka kwa wanahabari. Maanake wana mafunzo, wana maadili fulani, wana certain professionalism, na pia ni wale watu ambao wana jukumu muhimu sana ya kutoa elimu ili kuchangia pakubwa ili jamii iweze kuendelea mbele.
Sawa sawa.
Ndio sababu unaitwa kwa kimombo the fourth estate.
Okay.
Maanake hao ni kama tayari wako na ile special place in society.
Sawa sawa.
Sasa wewe bwana, kama umetunukiwa hiyo nafasi na unasaliti, hiyo ni unafiki. Ndio maanake nilikuwa nasema hiyo.
Sawa sawa. Nimekuelewa. Dr. Ekuru Aukot, ni kwamba wewe ni mwanasheria. Wasifu wako kwanza katika tasnia ya sheria ni mpana sana. Naomba ujaribu kutufafanulia, na hili swali langu lina chimbuko la swali langu linatokana na matamshi ya rais baada ya kuzindua ile treni mambo sasa ama treni ya kileo. Ni kwamba nini tofauti ya hujuma ya uchumi na uhalifu wa kiuchumi? Yani economic sabotage and economic crime.
Economic crimes.
Tofauti ipo wapi?
Sasa mimi kwa mfano, wajua rais aliposema hivyo, tofauti ni ndogo sana, ama kama iko kwa kusema kweli ni ile tunaita kwa kimombo there is a very thin line. Kwa mfano kama unafanya economic sabotage ni kama kwa mfano kuzuia kufanya kuweka vigezo kati ya ile mikakati ambayo imewekwa ili uchumi i grow. Kwa mfano waweza kuwa kwamba ni kama unafanya uhalifu kinyume ya dhidi ya sera ambazo zimewekwa ili uchumi isiendelee.
Sawa sawa.
Lakini economic crime on the other hand ni kumaanisha kwamba wewe tayari umefanya uhalifu fulani ambayo kwa mfano tuchukue mfano ya ufisadi. Ufisadi kwa mfano, kama sisi katika chama chetu cha Third Way Alliance tunasema kwamba ufisadi ni wizi. Kwa hivyo wewe kama umepatiwa nafasi ya kuchunga rasilimali ya Wakenya ama fedha zimekuja, kwa mfano kama zile fedha ambazo zinakuja na ugatuzi, na umeshindwa kwa mfano ile kutoa hesabu kamili jinsi ambavyo ulivyotumia hizo pesa ama kama ulitumia vizuri, hiyo sasa unashtakiwa kwa ile sheria ambayo tuko nayo inaitwa Economic and Crimes Act. Kwa hivyo utakuwa umecommit ile economic crimes, maanake wewe umeiba zile fedha.
Na adhabu ya hii economic crime, adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni nini? Adhabu yake ya juu zaidi.
Adhabu yake ya waweza kupigwa faini, waweza kufungwa jela kulingana na uzito wa yale mambo ambayo umefanya. Kwa hivyo adhabu ni mara mingi, lakini waweza kwenda kufungwa jela na waweza pia kupigwa faini. Sasa Rais Kenyatta aliposema kwamba ati economic sabotage, kwamba yeye hako tayari kusaini ile death warrant, kusema kweli hapo alikuwa
Kwa hivyo samahani, kwa mujibu wa katiba na sheria tulionayo sasa hivi ni kwamba yeyote yule ambaye atahujumu uchumi wa nchi, hukumu ambayo atapata ni kifo au la?
Amna, hakuna hukumu kama ya kifo.
Aha.
Hukumu wa kifo unatolewa kwa ule mtu ambaye kwa mfano amefanya mauaji, ameua mwenzake ama mtu mwingine, mtu ambaye amecommit murder, tena akiwa anajua kwamba mimi na nia ya kucommit murder.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hukumu ambayo iliyoko wa kifo ni hiyo tu ya murder kwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Ama kwa mfano maybe kwa terrorism, lakini yote tu ni mada ile mauaji, kumtolea binadamu mwenzako haki ya uhai wake. Hapo ndio tayari tunasema hukumu ya kifo iko. Lakini pia saa nyingine kwa watu wakifanya mauaji bila kutojua, bila kutarajia, kwa mfano waweza kwa mfano maybe ukamgonga mtu accident, kwa ajali, bila kutarajia, maybe gari yako ime lose control ama nini, ukamua mtu. Saa zingine hata waweza kusamehewa, maanake maybe sio makosa yako, maybe brakes zimefeli, ama kama kuna certain degree kwamba wewe ulichangia, waweza kupata ile hukumu ya maisha, life imprisonment kwa mfano, ama miaka fulani. Lakini hii ambayo Rais Kenyatta anazungumzia ati ya kutoa reli, ati yeye ako tayari kusaini ile death warrant, hiyo ni upuzi. Ni kama mtu ambaye kusema kweli hata hajui sheria, ambaye alihapa, yeye aliinua Biblia na kusema kwamba nitailinda sheria na katiba ya nchi hii. Maanake akisema hivyo, mbona mimi sikumsikia yeye juzi ngamia karibu 120 ilipouliwa kule Tana River akitoa honyo kama hilo?
Sawa sawa.
Maanake hiyo tayari ni kama economic sabotage.
Sawa sawa.
Maanake tayari huyo mfugaji mwenye hizo ngamia ni kama amelose zaidi ya 10 million.
Aha.
Ukiangalia kwa mfano maybe bei ya ngamia kuwa kitu kama 70,000 hivi ama na hiyo tayari kama kweli angekuwa anasikia uchungu jinsi ambavyo anasikia uchungu ile reli ya SGR ikitolewa.
Sawa sawa. Nimekuelewa Dr. Ekuru samahani. Ni kwamba wewe ulikuwa mkuu wa kamati ambayo ilitayarisha katiba iliyopo hivi sasa.
Mkurugenzi mkuu ya.
Mkurugenzi mkuu. Ina maana ya kwamba hii katiba iliyopo inampa rais nguvu za kutoa amri ya mtu kuuawa.
Amna. In fact, mimi hata nashangaa sana rais anatoa hayo mamlaka wapi? Maanake yeye kwanza sio mtu yeye sio mtunzi wa sheria. Anaweza kupendekeza sheria fulani, lakini sio yeye anatunga sheria.
Naam.
Wanaotengeza sheria ni wajumbe ambaye tumewachagua sisi, tumewapatia na hiyo fursa ya kufanya hiyo legislation making pale kwenye bunge ya taifa na ile ya seneti.
Okay.
Kwa hivyo yeye hana mamlaka yote ya kutoa ati hukumu wa kifo. Amna. Labda apendekeze sheria, but hata akipendekeza sheria kama hiyo, lazima hiyo sheria iambatane na katiba ya Kenya, kwa sababu katiba ni kuu kuliko hata sheria.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hakuna hati death warrant ndiye anaweza kusign, na hawezi kutoa hukumu kama hiyo mpaka mtu pale hawe amehukumiwa na mahakama, sio yeye. Bora mahakama itoe ile hukumu ya kwamba wewe utanyongwa.
Okay.
Na nimekuelezea hapo awali, hukumu ya kifo kwa sasa hivi iko tu dhidi ya ule mtu ambaye ametoa uhai wa binadamu mwingine, tena akijua, akiwa na hiyo nia.
Naomba turudi nyuma kidogo. Leo ungekuwa kiongozi Ikulu, huu mradi mzima, huu mchakato mzima wa hii treni mambo sasa, wewe ungeuchukulia namna gani?
Yes, GR. Kwa kusema kweli mimi nafikiri Sio mbaya sisi kama taifa kuwa na reli ya mambo sasa ama SGR modern train. Lakini mimi kitu moja nasema nakosoa katika huu mradi ni kwamba kwa kweli sio priority kwa Kenya sasa hivi. Priority yetu kama Wakenya zaidi ni kwa mfano kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida anapata unga, anapata chakula, anapata matibabu, watoto wao wanaweza kwenda kusoma. Mimi ningekuwa hizo fedha ambazo tumetumia, maana tumetumia pesa mingi sana, nasikia zaidi ya 350 billion nafikiri, kama ni kidogo sana. Mimi ningefanya modernization ya reli ambayo tulionayo sasa, hata kuwa na reli kama mbili hivi. Ya pili, ningetumia hizo fedha kwa mfano kama kuconnect county zote za Kenya kuwatengezea barabara.
Sawa sawa.
Unaona? Ili kuconnect 47 counties ya Kenya zote ziwe na kama highway kama hii ya Thika Super Highway. Maana tungeweza kuconnect Kenya mzima. Na ukiconnect Kenya mzima, basi hapo kidogo unaweza kuspur ile economic growth.
Sawa sawa.
Maana kutakuwa na free movement ya watu na goods. Alafu pia na hapo uchangie pakubwa kwa mfano food security. Maana food security ni muhimu sana katika nchi yote. Ukiangalia hata nchi za Amerika, nchi za Europa na zile za Asia. Ukiangalia katika policy zao, wanapozungumzia mambo ya security, food security ni mojawapo. Sasa sisi mara mingi hapa hatufikirii mambo, sababu kwa kusema kweli hata ukitengeza reli kama hiyo sasa hivi, wakati ambapo Mkenya wa kawaida anakufa njaa, anakufa sababu ya maji, anakufa sababu sijui ya insecurity, lini wataweza kutumia hiyo reli? Isitoshe, hii reli tayari ni kama inajaribu kunyanyasa nafasi ya kiuchumi ambayo watu wa pwani, pwani nzima imekuwa ikibenefit nayo. Ni kama unajaribu kuiua ile Port of Mombasa.
Kivipi?
Sababu hii reli tayari ina end up Naivasha. Na nasikia ina end up kwa shamba ya kina Uhuru hapo Naivasha. Ina create ile inaita dry port. Unaona? Sasa ni kama wewe haja yako ni kama kuleta uchumi, ile clearing and forwarding, zote kazi zote za clearing and forwarding nini zote zitakuwa zinafanyika wapi?
Mombasa.
Zitafanyika no Naivasha.
Okay, Naivasha.
Hazitafanyika Mombasa.
Aha.
Sasa hapo tayari umewahujumu watu wa pwani ama wale watu ambao makazi zao zilikuwa pale, ili unufaishe watu wa sehemu fulani na jamii fulani.
Aha.
Na tusisahau hii ni Kenya, na tunajua siasa za kikabila zinachangia pakubwa katika sera za serikali. Sasa hivi hautaweza kuconvince Wakenya wengi sana kusema kwamba hati hii mradi haujafanya hivyo sababu unataka kuwainua kiuchumi watu wako dhidi ya wale wengine. Maanake kama mimi na wewe tunatoka sehemu za kaskazini ya Kenya, huu mradi unatufaa sisi kivipi? Unatunufaisha sisi kivipi?
Swali gumu.
Kama natunufaisha sisi, labda ni ile tu kwamba kodi ambazo zitalipwa ndio hizi ili tupate. Lakini je, tungewekewa kwa mfano lami kutoka hapa Nairobi mpaka Mandera? Je, tungewekewa lami kutoka hapa mpaka Lokichogio katika boda ya Kenya na Sudan, ama tuwekee lami kutoka hapa mpaka sehemu za Ethiopia ama Uganda?
La Kichogio.
Hapo kungekuwa na manufaa kubwa sana. Ama hii reli ingewekewa, tungepitisha hii reli mpaka maybe Malaba ama Busia, Kenya, ili basi hapo katikati hiyo sehemu watu wote waweze kunufaika. Ama tuweze kufanya pia hii reli iende mpaka sehemu zingine kama kwa mfano kama zile za Maasai na manini. Lakini si laumu sana ati kusema kwamba hatuhitaji reli. Swali ni kweli tunahitaji reli kwa sasa ama tunahitaji wakati mwingine? Tuko na priorities ambazo kwa kusema kweli kwa sasa hivi lazima tuzi fix. Kwa mfano tumeongea juu ya mambo ya health, matibabu, mambo ya education. Sasa hivi tunajua mambo ni mabaya sana. Food security tunajua ni shida kubwa sana katika Kenya hii kwa sasa hivi. Sasa vipi utatumia mabilioni ama uende kukopa mabilioni na utaki ku build food security ama agriculture, wewe unaamua kuweka kwa reli? Na tunajua pia tayari kuna ufisadi ambao umetokana katika hii reli. Juzi tukifanya utafiti wetu, tuligundua ya kwamba wale vijana, wale signal coordinators ambao walikuwa wanafanyiwa training katika hii SGR, walikuwa wanaambiwa walipe 600,000 kwa miezi mbili ili kufanyiwa training.
Okay.
Mshahara yao ilikuwa ni 35,000. Juzi juzi nikutana na mmoja ambaye ilibidi aresign, maana aliona hii ni of no economic value. Kwa hivyo hakuna mtu tayari anazingatia ile ufisadi ama wizi ambao unatokana na hii reli.
Na kabla tujaingilia masuala ya Third Way Alliance, ni kwamba umezungumzia miundombinu kama kulikuwa na lami Kutoka hapa Nairobi mpaka Mandera ama hapa mpaka Lokichogio. Sasa kwa kuwa mafuta yamepatikana Turkana, eh? Hizi sera zitabadilika kweli?
Hizi Abdi, hizi ni sera ambazo zingekuwa tayari zingekuwa zimependekeza kwamba sehemu kama kule Lokichar mahali mafuta yamepatikana kwa sasa hivi tungekuwa tungeharakisha tuwe na infrastructure ya kutosha. Kama ni mabarabara, kama ni ile motorway lazima tukue nayo, manake hiyo mafuta lazima iwanufaishe wa Kenya kwa jumla.
Okay.
Tunapozungumza na wewe hivi Abdi, hakuna mtu anazungumzia juu ya barabara kutoka Kitale mpaka kule Lokichar mahali ambapo mafuta yanapatikana, ama barabara kutoka kule Nakuru kupitia Kapedo, Lokori mpaka pale Lokichar. Maanake ni rasilimali ya nchi inapatikana pale, na ni rasilimali ambayo inaweza kutuweka sisi wa Kenya katika ile map ya dunia.
Sawa sawa.
Tunaweza kuingia katika ile tuungane na ile community ya OPEC, wale watu ambao wana control mambo ya mafuta katika dunia mzima.
Au samani kidogo, au labda kwa kuwa wanaona kwamba kutoka kuna bomba la mafuta kutoka Lokichar mpaka moja kwa moja kwenye bandari, kwa hivyo hamna haja ya barabara.
Sasa lakini si unajua hata wawekezaji wenyewe wanataka kuona infrastructure lazima iwe.
Sawa sawa.
Sisi tunafanya kinyume ya yale ambayo yanafanyika katika dunia nzima. Ukiangalia ukienda nchi ya Amerika kwa mfano, Marekani, utapata kule mahali mafuta ambayo imegunduliwa, hiyo state ya Texas yenyewe, infrastructure pale ziko za kutosha. Kama ni refinery zimetengenezwa pale pale. Sasa mbona tusitengeneze refinery kule Turkana mahali ambayo mafuta imepatikana? Waona? Sasa mbona tunataka tu kusiphon hii nini? Kitu ambacho kinahitajika zaidi ni mambo mawili. Mwanzo kabisa ni barabara. Barabara nzuri ambayo inaweza ku encourage mambo ya transport na biashara katika hizo sehemu na pipeline ili tuweze kuexport mafuta yetu katika nchi zingine. Lakini pia refinery tutengeze pale pale, maanake tayari tuko na market. Tuko na market Uganda, South Sudan, Ethiopia, na hizo nchi zingine mpaka hata Central African Republic, kama ni DRC kule ama Rwanda na Burundi.
Sawa sawa.
Tunaweza kufupisha ile safari ya kuuza mafuta yetu tukitengeneza infrastructure kule Turkana. Maanake ni kama kufanya tu highway ama kama another reli tutengeneze kutoka sasa Turkana iunganishe Uganda, Rwanda na Burundi na DRC Congo na South Sudan. Sababu tayari hizo ni soko ambazo ziko nako karibu.
Okay. Naam, barabara kabisa wapendwa watazamaji, huu ni upembuzi wa RTN. Tupo naye mgombea urais Dr. Ekuru Aukot ambaye wakati fulani alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa kamati ambayo iliandaa katiba tulionao hapa hapa nchini. Kapedo. Wewe unatoka Kapedo.
Natoka Kapedo, mimi mzaliwa Kapedo, nimesomea kule Kapedo.
Umezaliwa Kapedo. Mbona Kapedo hapatulii?
Sasa Kapedo ni vile tu watu wajaambiwa ukweli. Mimi kama mkazi mzaliwa wa Kapedo, ukweli wa mambo ni kwamba Kapedo kuna siasa. Na siasa ambayo iliyoko Kapedo ni siasa ya rasilimali.
Sawa sawa.
Labda Wakenya wengi hawajui kwamba sisi katika nchi yetu kwa kusema kweli tumebarikiwa. Katika ule mlima Silale ambaye mimi ni mlima naujua sana, babangu aliishi sehemu hizo, mifugo zake zilikuwa zikila kule katika mlima Silale. Ule mlima Silale uko na rutuba kubwa sana, rasilimali ya ile inaitwa GDC, geothermal.
Aha.
It is the highest deposit of geothermal in the whole world.
Okay. Ala.
Sasa shida iliyoko ni kwamba kuna wanasiasa fulani, hii mambo ya establishment, familia ambazo kwa muda mrefu wanafikiria kwamba hii nchi ni yao, ndio wanajaribu kufanya ile mlima ati kuwa katika sehemu ya Baringo County ili wapate zile sijui cheti za kumiliki ile sehemu.
Aha. Okay. Sawa sawa.
Sasa hii siasa ilianza kitambo. Walianza kuduplicate zile administrative boundaries, administrative units.
Okay.
Mimi nilipozaliwa kule nilijua hizo ni sehemu zetu za sehemu za Turkana. Hata ukiangalia ID card yangu inasoma Kapedo, location Lomelo, Lomelo mpaka polling stations ziko za Silale, Kapedo, Lomelo, zote ziko sehemu za Turkana, Turkana County. Sasa hivi majuzi nafikiri hiyo rasilimali ilipogunduliwa, ikawa wanasiasa kwa kusema kweli wametumia kabila la Kipokot ili kujaribu kuzusha mambo kule na kusema kwamba Kapedo yuko katika sehemu yao. Hatujawahi kusikia hii tangu mimi kuzaliwa, na mpaka na leo hii hati wameduplicate administrative units, kuna Silale, kuna Kapedo West, sijui Kapedo wapi, kusema kwamba hizi kwa sehemu za Pokot.
Sawa sawa.
Na hizi ni sehemu ambazo zilikuwa haziko. Lakini pia kuna watu ambao tunajua wako nyuma haya maneno yote. Na serikali inajua. Na mimi mara mingi nimewaendea kuwauliza mbona hamtaki kutatua haya maneno? Ni sababu tu Utawala wa nchi yetu, Abdi, umewachiwa jamii, I mean, familia kama moja, mbili ama tatu hivi, na wazee wao pamoja na vijana wao wamekuwa na tabia ya kufikiria kwamba kama si wao katika kwenye mamlaka, wengine wote hawafai. Na ndio sababu watakuja kutuchezea kusema kwamba hii sehemu ambazo mimi kwa mfano nimezaliwa mimi, hata kuna mahali hapo inaitwa Kapedo, utaita inaitwa mlima wa mzee Aukot, imekuwa named after my father.
Okay.
Sasa unashangaa, na mimi natoka katika familia kubwa sana kule Turkana. Babangu alikuwa na wanawake wanne, tuko karibu 27 brothers and sisters kutoka kwa mzee Aukot na mabibi zake wanne. Kwa hivyo area hiyo yote tunajua, na katika sisi mila zetu kama Waturkana na wafugaji, wewe pia unajua, katika kule kumiliki ardhi, hatuna cheti za kumiliki ardhi, lakini kuna ile common knowledge kwamba sehemu fulani ile bula fulani ni ya mtu fulani, ama room fulani ni ya mzee fulani, na kulikuwa kuna upingamizi.
Ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sawa sawa.
Na utakuta sisi katika sehemu zetu za wafugaji hatuna mambo ya mafence ati unaweka fence hapa, lakini kulikuwa na ile heshima. Ndio maana hata tulipokuwa tunaandika katiba na mapendekezo ambayo Wakenya walitoa, utakuta katika sehemu za kame ama zile pastoral areas, ndio ardhi yetu inatambulika kama community land.
Okay.
Ona kulinganisha na ile private land ama public land.
Sawa sawa.
Sio kama private land kama hapa Nairobi hautapata community land, lakini ukienda sehemu za Maasaini hapa, Narok ama Kajiado, sehemu za Northern Kenya utakuta ni community land, sababu ya jinsi ambavyo ardhi ilikuwa inamilikiwa na jamii na familia na ukoo fulani, kama sehemu fulani ya ukoo fulani. Kwa hivyo hii sehemu ya Kapedo kusema kweli ni siasa, ni siasa duni, ni siasa ambayo pia inachangiwa pakubwa na kule udhaifu ambao ulioko katika utawala wa nchi yetu. Manake kama wewe ni serikali kuu na tayari wamekuwa mkituma huko ma district commissioners, district officers, machifu, wote wanajua administrative boundaries zao ziko wapi.
Okay, sawa sawa. Sawa.
Sasa mbona tuzitatue hili jambo? Yeah. Na ni unfortunate kwamba kabila la Waturkana na la Pokot wanatumiwa na wanasiasa kupigana na kugongana, wakati ambao wao wenyewe wanajua kusema kweli sehemu ambazo kila mtu anatoka ni wapi, wanajua mahali beacon ziko. Kwa hivyo ni serikali tu imeshindwa, imekataa kutatua, na tunajua ni sababu ya ufisadi ambao umekita mzizi katika nchi yetu na utawala wetu.
Daktari Aukot, turudi sasa kwenye mchakato mzima wa 8/8. 8/8 inamaanisha kwamba Agosti tarehe 8. Hii kasumba ya kwamba kuna farasi wawili, kuna mwanasiasa mmoja mwingine akaongeza kwamba kuna mbuni pia, yani ostrich. Hii kasumba ambayo imepaliliwa kwa muda mrefu ndani ya fikra za Wakenya na imekita mizizi ya kwamba wale wengine wote ni wasindikizaji, eh? Isipokuwa wale farasi wawili. Katika hii mikakati yako ya kugombea urais, unatarajia kubadilisha namna gani kasumba hiyo?
Mwanzo kabisa nafikiri hiyo kasumba ambayo watu wanazungumzia haimaanishi kwamba ni jambo zuri ama jambo ambalo linatujenga sisi wa Kenya. Wanaposema kwamba mbio za kisiasa za tarehe 8/8 ni ya farasi wawili, lakini pia hivyo hivyo watu hawatuambii kwamba hawa farasi wawili ni yapi wamewafanyia Wakenya ama ni maafa gani, madhara gani wamewaletea Wakenya. Sisi tunasema sawa tu, wajiita mafarasi. Hata leo hii katika hii kinyang'anyiro sisi tunawaletea ngamia. Maanake alama ya chama chetu ni ngamia. Na tunasema ngamia kwa sababu ya sababu nne.
Sasa.
Mwanzo kabisa tumeangalia ukakamavu wa Wakenya, ile resilience ya Wakenya tangu hapo tulipopata uhuru miaka 40, miaka 54 sasa hivi, dhidi ya against all odds, ukabila nini, historical injustices nini, vitu kama hizo, Kenya bado inasimama imara. Na pia sisi tumesema kwamba tunawaletea ngamia sababu Kenya tunaona kwamba imekuwa kwenye jangwa ya utawala mbaya kwa muda mrefu sana. Na labda tunahitaji mnyama ambaye ama alama ambaye nyimbo ambaye inaweza kutupeleka sisi katika ile chemchemi ya utawala mzuri. Ndio sababu lakini pia tumesema kama lugha ni ya kuongea mambo ya farasi, wacha tuwaletee ngamia. Manake nafikiri Wakenya wengi hawajui kwamba kati ya ngamia na farasi, kwamba farasi anakimbia kwa mbio za kwa umbali wa kilomita 40 kwa saa moja, lakini kwa dakika 8 tu. Lakini ngamia anakimbia kwa mbio za 65 kilometers an hour for 18 hours.
Kwa hivyo kama tunataka kukomboa hii nchi, hatuhitaji short sprint, tunahitaji a long marathon ili kuikomboa nchi. Na ya mwisho kabisa, sisi tumechagua alama yetu ya ngamia sababu tunasema kwamba hawa watu wamekuwa wakishinda uchaguzi na kubuni serikali miaka baada ya miaka, lakini hawajawahi kuwin back the people of Kenya ama the country. Ndio utakuta kwamba theme yetu katika hii uchaguzi ni kwamba we want to take back our country from all these bad things, from ufisadi, from ukabila, kutoka utawala mbaya. Lazima tuikomboe hii nchi, so we need to take back Kenya. Mbali na hapo, wanahabari wamechangia pakubwa sana katika hii narrative. Maanake wao ndio mara mingi wanapenda kuuliza lili swali la kwamba farasi ni wawili, wakati ambao unajua kwa kusema kweli kwamba kuna sasa hivi wagombea wanane ambao wameidhinishwa na IEBC na hao watu wote wamehitimu kuwania urais, mimi nikiwa mmojawapo, na sote ile criteria ni ile iko katika kipengele cha 137.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia watu wamekataa kuambia Wakenya kati ya hizi farasi wawili na wale wengine ambao wanasema ni kina nani unaweza kuona kwamba wana uwezo ama wana ile suitability ama ujuzi hata utaalamu wa kuweza kuliongoza ili nchi. Ni kina nani wako na maono mapya na plans mpya? Sababu kama kwa kusema kweli ni kama mambo ni mambo ya farasi, si hawa watu mara mingi Wakenya wamewapatia nafasi, fursa ya kuongoza hii nchi. Lakini hapo hapo Wakenya tumeona pia madhara ambayo wametufanyia. Kwa mfano, kama ukichukua mambo ya ufisadi na wizi wa mali ya umma, katika hizo farasi wote wawili, na tukichukua tu mfano ya kwa mfano counties ya serikali za ugatuzi, tunazo 25 za upande wa NASA na tunazo 22 kwa upande wa Jubilee. Lakini ukiangalia ripoti ya muhasibu mkuu, the Auditor General Report, inaonyesha dhahiri kwamba wote wamewaibia Wakenya kwa usawa. Na sijasikia hizo farasi mbili ama wawili wakiwakashifu magavana ama hao magavana katika mirengo zao kwamba ni kwa nini mmeshindwa kutoa hesabu kamili ya fedha ambazo zimekuja katika mashinani ili kuwanufaisha Wakenya, ili kuwapatia Wakenya madawa hospitalini, kuwalipa madaktari na wale wauguzi, na hawajazungumzia hilo jambo. Kwa hivyo mara mingi malumbano yao ni kwamba mimi nataka tu utawala, so ufanyie nini? Tayari wewe ni kiongozi. Yeah? Tayari wewe ni kiongozi.
Sawa sawa.
Unajua watu ambao wako katika chama chako wamewaibia Wakenya. Hujasema wewe kwa nini unajua. Mara mingi wao wanawatunukia hawa hata kuwapatia, kama mfano kama saizi tunajua kuna wengi ambao wamepatiwa cheti za kuwania ugavana, wakati ambapo tunajua kwamba hawajatoa hesabu kamili ya fedha ambazo zimeletwa kule mashinani kwa sababu ya Mkenya.
Lakini rais mtarajiwa, huoni ya kwamba jamii imeoza kiasi kwamba kama mtu hatakula nyama ile ambayo ipo kwenye wadhifa wake, cheo chochote kile, unaonekana wewe ni bwege?
Hata sikubaliani na wewe, manake tayari hawa watu tunapowapatia hilo jukumu walikuja kuomba kura ama utawala ili kuwatolea huduma mwananchi wa kawaida. Ndio sababu tunawalipa mshahara mkubwa sana, ndio sababu tunawapatia loan za nyumba, ndio sababu tunawapatia magari. I mean, hawana cost yoyote, pesa zao zinaenda tu kwa benki. Kwa hivyo hawana haja ya kuiba ile rasilimali ambayo inafaa kumuuzia Mkenya.
Sawa sawa.
Ndio sababu unaona sisi katika Third Way Alliance, chama chetu cha Third Way Alliance, tunasema kwamba hatuoni tofauti baina ya hizi au farasi wawili. Wote ni sawa tu, ni kama zile sehemu mbili ya ile coin moja. Unaona? Ni wale tunawaita kwa kimombo political Siamese twins.
Okay.
Kwa hivyo sisi huwezi kupatiwa jukumu ukapatiwa mshahara pia ukaanza kukula ile rasilimali ambaye ya watu, kwa sababu si pesa zako. Hizo pesa umepatiwa ili umhudumie Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo sisi tumekuja mimi nawania urais ili tulete maadili mema katika utawala wa nchi yetu. Isiwe ni kwamba ni utawala ambao unakuja na misingi ya kikabila ama umaarufu. Maana kama ni umaarufu wako nao, isiwe ni utawala ambaye inaegemea upande ati niko na pesa nyingi. Na sisi tunawaambia Wakenya hivi, Wakati ambao tunawapigia debe watu ambao tunasema sijui ni farasi wawili ambao ndio wanakuja na fedha mingi, nataka pia tujiulize hizi fedha mingi ambazo zinatumika katika siasa sasa hivi zinatoka wapi?
Naam.
Ni fedha ambazo tayari hao viongozi wawezi ku account, wawezi kutoa hesabu thabiti. Ndio utaona kwamba katika national government mpaka na county government yote kuna wizi unaendelea bila hata watu kuona aibu. Rais wa nchi hii hajatuelezea kinaga ubaga ni vipi katika idara moja ambaye yeye amemteua cabinet secretary, bilioni 5 zilipotea wakati ambapo Wakenya walikuwa nakufa katika Wizara ya Afya.
Wizara ipi hiyo?
Wizara ya Afya na wizara mingi sana. In fact, ukiangalia Auditor General report, wizara karibu 22 zote ambazo za Rais Uhuru anasimamia, wote wameiba pesa. Nani anafaa kuwajibika? Yeye ndio kiongozi wa hao mawaziri. Kwa hivyo yeye anafaa kuwajibika mwanzo. Hata ingawaje hao mawaziri lazima wajibike kibinafsi, lakini katika ule utawala na ile political responsibility lazima achukue yeye. Lazima, na tujamsikia akikashifu hao au mawaziri wake. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatokana na uongozi mbaya. Ni kama kule ukiwa nyumbani kwako Abdi. Wewe utajulikana kama ni mzee wa mji.
Sasa.
Kwa hivyo lazima watoto wako ama bibi yako, watoto wako lazima wabehave kwa njia fulani. Wewe ukija nyumbani, kwa mfano kama unakuja nyumbani umelewa chakari ama unakula madawa za kulevya ama nini, ama unatumia matusi, mambo mbaya mbaya. Sasa watoto wako pia watagrow wakisema bwana, labda hii ni value. Kwa hivyo sisi tunaona uongozi katika nchi ni value, ni kama value ambayo lazima upass on. Hata watoto wako wakiona wakigrow wanasema mimi nataka kuwa kama babangu, nataka kuzingatia maadili fulani katika ninapokuwa mtu mzima. Lakini tukiwaonyesha watoto wetu ama generation yetu certain behavior, kwa mfano jinsi ambavyo unaona kwa mfano rais na magavana fulani wanatukanana ama viongozi wanatukanana hadharani. Siku hizi ni 21st century, watoto wetu wako na hizi smartphones, wanaangalia TV. Sasa maadili gani tunapeana katika jamii ama generation ambazo za baadaye? Tunawapatia very bad example.
Kwa mfano Dr. Ekuru Aukot, ukishinda uchaguzi wa urais ifikapo 8/8, unafikiri hiyo miaka 5 ambayo utakuwa uongozini itakupa fursa tosha ya kubadilisha mfumo mzima wa haya mambo ambayo tunayazungumzia na kuiweka jamii ambayo inathamini utu wa mtu?
Wajua, mwanzo kabisa, kwa muda mrefu sana katika nchi hii tumezoea tu kwamba wagombea urais ni wale wale watu tu kutoka jamii fulani ama kutoka familia fulani. Nafikiri leo hii tuna wagombea urais karibu 8. Na nafikiri hiyo tayari ni mabadiliko. Maanake kwa muda mrefu sana ilikuwa ni kama mambo ya urais, hatuguzi bana, iko na wenyewe. Sasa hivi tuko na uhuru ya kwamba kila Mkenya ambaye ana maono, mawazo mapya anaweza kugombea urais. Kwa hivyo mimi nikipata nafasi kwa hii miaka 5 tayari ile tu kuchaguliwa kwanza kabisa kwamba ati mimi nimechaguliwa kama rais wa nchi hii, nafikiri natoka kabila ndogo la Waturkana, hiyo tayari ni mabadiliko.
Okay.
Hiyo tayari ni mabadiliko na nafikiri itawafanya Wakenya kufikiria tofauti. Ya pili, kwa kusema kweli, kutawala nchi mimi sioni kama ni jambo gumu sana vile. Manake ukiwa kiongozi, wewe kazi yako ni kama kupeana ile direction. Ona? Kwa sababu uko na infrastructure, uko na machinery ya kutosha. Kama ni rasilimali umepatiwa. Kwa hivyo kuongoza na kuelekeza nchi katika direction fulani sio jambo ati tunahitaji rocket science. Sababu ni sera zako na watu wote ambao wanafanya kazi nayo ni kuambia kwamba kama ni food security.
Naam.
Kwa nini ikuwe ngumu katika nchi hii kupatia Kenya food security? Tunajua kwamba baada ya karibu miaka 5, miaka 4, miaka kutakuwa na ukame. Mbona tusiweke mipangilio kabambe ili Mkenya wa kawaida kutakapotokea ukame asiwe anakufa njaa? Bei ya unga isiwe vile iko hivi sasa hivi. Hiyo yote ni mambo inatokana na ile plan. Na ndio sababu sasa tunaambia Wakenya labda tusiangalie sana mambo ya ukabila, mambo jina la watu, tuangalie kama mtu anatupatia ile opportunity kwamba anaweza kazi. Ona, sisi Abdi tulienda shule kufanya nini? Kama maarifa ambayo tulipata katika shule, skills ambazo tulipata katika shuleni, hatuwezi kuapply ili jamii zetu zibadilike.
Mimi ninaamini tunaweza kutap into our trainings kama journalist, kama wakili, development ama nini, ili tuweze kupeleka jamii katika njia iliyoko sawa.
Jambo la kwanza kabisa ambalo ungemfanyia mfugaji ukichukua Ikulu ni nini?
Mwanzo kabisa, katika wafugaji,
Yeah. Naam.
shida za wafugaji ni kidogo sana. Manake tayari wafugaji katika nchi hii ni mamilionea. Kama ni hizo ng'ombe zao, ngamia zao, mbuzi zao wako nazo, hizo ni mamilioni ya fedha. Sasa mimi sera ambayo natoa katika wafugaji ni kwamba lazima tu industrialize hiyo economic opportunity. Lazima tuwatengezee viwanda, kwa mfano vya kutengeneza kama nyama, kupackage in such a way that tuweze kuuza katika nchi za ng'ambo, na hiyo itamaanisha kwamba mfugaji atakuwa na fedha katika mfuko wake. Katika sehemu zetu kame, ile tunaita Hassel region, tunaweza kuchangia pakubwa katika nchi hii. Kwa mfano kuwa tuna byproducts ya meat industry. Kwa mfano kama ni vibeti, mshipi, viatu, hizo zote zinaweza kuwa ni viwanda ambazo zinaweza kuwa katika sehemu kame, jinsi ambavyo iko katika nchi nyingine.
Sawa sawa.
Kwa nini sisi tuna import viatu ama mishipi ama hata wallets wakati ambao tuko na wanyama zaidi ya chungu nzima? Na tunaweza kutengeneza kiwanda, huyo mfugaji akauza nyama yake hapa ikakuwa package, ikauzwa sehemu za ng'ambo, na pia zile products zake kama ni hizi batoni za funguo za mashati, tunaweza kuzitengeneza kutokana na pembe ama zile miguu ya mbuzi.
Kwato.
Kwato. Unaona? So kwa hivyo hiyo ni industry tayari ambayo tuko nayo. Haya, ukienda sehemu kwa mfano kama kule za Nyanza, Watu wana uvuvi ambao unafanyika kule ni unachangia katika economy ya nchi katika takriban bilioni 7. Lakini hautakuta hata industry moja fish processing plant in the entire Nyanza. Sehemu za pwani kule utapata kuna cashew nut and coconut. Lakini hutaona industry yote ambayo ina industrialize that economic opportunity. Ndio sababu sisi tumesema katika Third Way Alliance, msingi wetu mmoja mkubwa sana ni ile kuend economic and social injustice katika nchi hii.
Okay.
Na hiyo inamaanisha kwamba utaangazia ni nafasi gani ya kiuchumi ambayo iliyoko katika sehemu yote ya nchi hii, na unaleta kiwanda pale pale. Isiwe ati kwamba viwanda tu ni Nairobi ama sijui sehemu. Kwa mfano ukiangalia kama saizi Eveready Nakuru imekufa. Ile cotton industry ilikuwa huko Kisumu imekufa.
Okay.
Kicomi kule Uasin Gishu imekufa. Mambo ya sukari kule Western imekufa. Kwa hivyo hii yote ni inatokana na sera duni na utawala duni ambao na sasa nchi inaanza kutegemea vitu kutoka nje.
Na nchi inategemea vitu kutoka nje.
Sababu kwa kusema kweli katika hii karne ya 21, kwa nini tuongoje mahindi itoke Mexico wakati ambaye tuko na ardhi kubwa sana, rutuba kubwa sana, kama ni maji tunayo.
Sawa sawa.
Sisi katika sera zetu za Third Way Alliance hakuna siku tutaruhusu River Tana ama River Galana kumwaga maji yake katika Indian Ocean. Maana Indian Ocean inahitaji hiyo maji. Siku hizi kuna teknolojia rahisi sana ya kudivert maji kama hiyo, ukafanya drip irrigation kwa mkulima wa ile shamba ndogo ama kwa ile big scale farming. Na hii ni mambo ambayo hata uhitaji kwenda katika nchi sijui fulani ati kusomea hiyo utaalamu. Angalia nchi kama ya Israel ama ya Egypt. Ushaisikia wana shida ya chakula? Na hizo ni nchi ambazo ziko kwenye jangwa.
Sasa samani, Okay, Dr.
South Sudan, Sudan.
Aukot, umezungumzia wafugaji kwa jumla. Wacha tuzungumzie chini ya serikali yako, iwapo utashinda urais. Tuzungumzie wafugaji wenye asili ya Kisomali ambao mara nyingi kupata hati ambazo ni za msingi kwa kuwa wao ni Wakenya pia, inakuwa wanawekewa vikwazo vingi, labda kuna kamati fulani lazima upitie ili katika serikali yako ungefanya nini kubadilisha hali hiyo?
Najua kabisa. Mwanzo kabisa hiyo ni kitu, hiyo ni mambo, hiyo ni jambo rahisi sana. It's a simple policy direction. Wasomali wa asili ya Kenya wana haki kama Mkenya yeyote kupata identity cards, passports na kila kitu. Hiyo ni jambo kidogo, ni sababu tu kuna uongozi ambaye inawabagua. Wajua, ukiangalia mambo wanaopitia wenzangu, ndugu zangu wa Somali ama wafugaji wenzangu wa Somali, ni sawa tu na ambayo mimi napitia kama Mturkana. Maana hata sasa sisi katika Turkana tumeanza kuambiwa ati tu lazima tukue screened, kuwe na ile screening card. So unajua historia yetu ni kwamba kulikuwa na nchi, Kenya ilikuwa mara mbili hapo zamani.
Na mpaka na leo hii bado iko mara mbili. Sisi tulijaribu kutatua hilo jambo wakati tulikuwa tunaandika katiba ya Kenya. Maanake kulikuwa na ile NFD, Northern Frontier District, ambayo ilikuwa imesahaulika na the other Kenya. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaambiwa bwana, sisi sio watu ambao wanafaa kuwa wananchi. Ndio utakuta hizi sera, maanake mambo ya ID issues ni sera, lakini kwa sasa hivi ni haki ya kila Mkenya. Nafikiri ni Article 12 ambayo inazungumzia juu ya national documents, kwamba kila Mkenya ana haki yake. Kwa hivyo hilo ni jambo kidogo. Mimi nikipata nafasi hata 100 days haitaisha, Msomali yote ambaye ni asili ya Mkenya atapata haki ya kipande yake. Ya pili, kwa kusema kweli, mimi hata kabla sijakuwa rais wa nchi hii, tutakapokwenda kule Wajir ama Northeastern, mimi nitatoa personal apology to the people of Somalia. Ukiangalia mambo ya Wagala massacre leo hii, hakuna mtu amejaribu kutable hiyo TJRC report katika bunge.
Naomba nikuulize kama wakili, kulingana na sheria za nchi na katiba ambayo uliiandaa, kuna mtu yeyote ambaye anaweza kwenda kotini leo kuiomba mahakama ishurutishe serikali kuitoa hiyo ripoti ya TJRC?
Katika kipengele cha 200 nafikiri ya 57, hiyo nafasi imetolewa kwa mtu yoyote.
Naam.
Sio lazima awe ni Msomali ama awe mtu yoyote ambaye anasema kwamba kuna dhulma inafanyika ama imetendewa watu fulani, ana haki ya kwenda katika nini.
Sawa sawa.
Lakini ndio sababu unaona sisi tunasema kwamba wakati wa kuwafagia wote ni sasa. Manake kama ni uongozi, jamii ya Wasomali wako na uongozi ya kutosha. Hata leo hii tuko na leader of majority kwenye bunge, Aden Duale. Sasa yeye faida yake ya kuwa pale leader of majority na kuwa katika serikali ndani ni nini kama Wasomali hawana haki yao? Ni mambo yapi yeye anaakilisha? Kama leader of majority, but also kama kiongozi ambaye ametoka katika jamii ya Wasomali ambaye anajua maafa, madhara ambayo Wasomali wanatendewa. Ona? Kama kwa mfano, kama leo hii Wasomali hawajapata apology kutoka katika hii serikali ya Jubilee wakati ambapo walikuwa wanarundikwa kule Kasarani na kuitwa kwamba wakimbizi. Na mimi najua wengi sana ambaye walitendewa huo unyama na hii serikali ya Jubilee. Ona? Kwa hivyo tayari mimi katika utawala wangu kusema kweli, kama kuna watu nitawapatia pole, ile national apology, ni kabila la Kisomali. Maana yake kusema kama ni kutendwa, kama ni kutendewa maovu, unyama, wametendewa sana. Na mimi nilipokuwa mkurugenzi mkuu wa kituo cha sheria, nilipokuwa pata nafasi, fursa ya kutoa huduma kwa jamii ya wakimbizi, wengi wao ambao walikuwa ni Wasomali kutoka Somalia, niliandaa, nikatoa, nikaweka ofisi pale Eastleigh ili hawa watu waweze ku walk in into that center kupata mawaidha ya kisheria address.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kwa hivyo haifai kwa kusema kweli katika hii karne ya 21 ati kabila la Wasomali bado wanazidi kuambiwa kwamba nyinyi ni wakimbizi ama nyinyi si wa kabila fulani. Na nafikiri Abdi, hilo jambo pia linachangiwa pakubwa na uongozi wetu sisi wenyewe wafugaji.
Aha.
Maanake vipi uongozi wetu katika wafugaji inazidi kushangilia serikali baada ya serikali ambaye haitatui mashida ambayo watu wetu wanakumbana nayo.
Unajua Dr. Aukot, naomba kidogo nikukatize. Kuna hisia fulani ambayo imejikita, nafikiri ilianza tangu serikali ya Moi, ambapo kwa muono wangu mimi ambapo wafugaji mara nyingi maendeleo yetu yalikuwa yanawekewa vigezo vya Aukot ni mwenyekiti, mkurugenzi mkuu wa kamati ya katiba. Kwa mfano Aden Duale ni majority leader ama kiongozi wa wengi bungeni. Ekwe Odhuro ni speaker wa Senate.
Senator, speaker.
Kwa hivyo tayari mna maendeleo ya kutosha. Wewe unaonaje hali hiyo?
Hiyo ni upuzi. Maanake hiyo ni kama kutumia unajua shida moja tuko nayo sisi kama wafugaji. Tuko na ile tunasema nini? We are very loyal. Sisi sio watu ambaye ni watiifu sana.
Tuko ni watiifu sana. Sawa sawa.
Hatuna ile sijui loud mouth kama tunavyoona katika sehemu zingine. Kidogo tuko na ile ni rahisi kwa sisi ku believe in somebody. So utakuta kwamba nini katika sisi tukiona kwa mfano mmoja wetu ati amewekwa pale ni kama huyo tayari ana nini, ana tu represent sisi, lakini sio kweli. Na nafikiria wengi wetu, wachache wetu, na wale wachache wetu wametumiwa kama tunaweza kama Kama ni chambo ili hati kuleta jamii nzima katika, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wao wananufaika tu kibinafsi.
Sawa sawa.
Yeah? Ni tumbo zao tu wanajali. Sababu kusema kweli mimi nashangaa mtu kama kwa mfano Aden Duale, mzee Yusuf Haji, Ekwee Ethuro, ni viongozi wa wafugaji na ni kama ni viongozi ambao wako karibu sana na utawala wa nchi. Kwa hivyo wanaweza kila dakika kuwaelezea huyo rais ama waziri fulani, mbona watu wetu wanatumiwa hivi, lakini sababu hao wenyewe wananufaika kibinafsi. Kwa hivyo ni ubinafsi uko kati yetu, kati ya watu.
Okay.
Lakini nafikiri wakati hivi wafugaji sio watu wajinga. Pia ni watu ambao wakiamua kufanya jambo wakipatiwa mafunzo waweze kuelewa, wakikataa jambo wamelikataa.
Okay.
Na mimi nafikiria nataka kuwahimiza wafugaji tunapoenda katika huu uchaguzi kwamba tuseme bwana, enough is enough. Kama ni kutumiwa, tumetumiwa kwa muda mrefu sana. Wakati huu ni sisi kunufaika na kusema kwamba hata afadhali kura yetu iende mahali ambayo tutajipatia sauti ya kisiasa. Maanake kwa leo hii kwa kusema kweli hatuna.
Sawa sawa.
Na nafikiria sisi wafugaji uvivu wetu ama udhaifu wetu ni kwamba tumekubali mara mingi sana kugawanywa na watu ambao ni sisi tunatumiwa kama tu ile naweza kusema toilet paper. Wewe ukishatumia toilet paper unatupa kwenye choo na una flush.
Naam.
Na mimi nasema mara mingi wafugaji wanatumiwa hivyo.
Okay.
Yeah. Sababu hawa ni watu ambao wakiamua kupiga kura kwa roho safi wanapiga mahali pamoja. Maana hawana kwa mfano hizi tabia za fedha ama za nini. Ni watu ambao wanaweza kuweka imani. Unaona? Kwa mtu. Akiweka imani kwa mtu, na hivyo ndio sababu hao viongozi wetu wanawakanganya. Maana wanaweka imani kwa mfano kwa Aden Duale, kwa Ekwee Ethuro, lakini hao jamaa wanapoenda kule kutana nao viongozi wengine wanazembea. Manake mara mingi hawataki jamii nzima iweze kunufaika.
Okay. Naam.
Na pia kuna competition kati yetu wafugaji, tuambiane ukweli.
Okay.
Watu wakiona kwamba Ekuru Aukot ni kama mtu ana rais sana, wengine wanamuonea wivu. Kwa hivyo hiyo shida iko kati ya sisi kwanza wasomi katika jamii ya wafugaji.
Aha. Okay.
Maanake mbona tusiwe na umoja ili tupiganie yale mambo ambayo mashida ambayo watu wetu wanakumbana nayo.
Kidogo tupo na uchache wa muda. Baada ya nane nane, kwa mfano, ikitokea kwamba miongoni mwa wagombea urais wote akikosekana mmoja ambaye atapata ile 50 jumlisha 1 ama 50 plus 1,
Plus one.
na wewe labda kwa bahati mbaya ama bahati nzuri usiwe miongoni mwa wale wawili ambao wamekuja juu, Third Way Alliance mna mikakati gani ya kwamba mtafanya kazi na mgombea yupi?
Mwanzo kabisa Abdi, sisi hatujaingia katika hili kinyang'anyiro ili tushindwe. Tunataka kushinda.
Sawa sawa. Okay.
Yeah? Tunataka kushinda.
Sawa sawa.
Na nafikiri wakati huo utakapofika, tutaangazia hilo jambo.
Aha.
Sio jambo ambalo tunaweza kuzungumzia. Maana hatuja plan kufail.
Halafu kidogo unaweza ukachambua namna gani ama kupembua kulingana na jina la kikao hiki. Unaweza kupembua namna gani? Kuna Wakenya wengi wana hizi hisia ya kwamba hawa wengine, these others, ni miradi ya watu fulani, yani wanasiasa fulani ndio wanawatumia kama miradi. Labda unaweza kukuta kwenye social media Dr. Ekwee Ethuro anaweza kuwa labda ni project ya mtu fulani.
Mimi naweza kuambia Wakenya hivi, hiyo ni upuzi na ni mambo kwa kusema kweli mimi sitaka ati kuchangia pakubwa, manake ni ujinga. Vipi mtu kama mimi naweza kuwa ati project ya mtu fulani? Kama ni kujijenga, nimejijenga mimi mwenyewe na nafasi ambayo niliyopata. Kama kuna watu ma project kule mimi sijui, itajitokeza yenyewe. Manake mtu kama mimi nilikuwa wa kwanza kutangaza kwamba nataka kuwania urais wa nchi. Hata President Uhuru Kenyatta hakusema mbele yangu. Mimi ndio nilisema hapo 1.5 years ago. Nikaenda nikabuni chama changu kinaitwa Third Way Alliance.
Tukaamua ni nembo yetu ni ipi, alama yetu ni gani. Kwa hivyo
Na Third Alliance mna wagombea nyadhifa mbalimbali nchi nzima.
tunawagombea zaidi ya sasa hivi 85. Nafikiri kama tungepatiwa cheti mwaka uliopita jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia, sasa labda hii tulikuwa na wagombea viti katika, lakini tuko na wagombea katika karibu almost sehemu zote za Kenya. Tuko na mpaka governors, tuko na senators, tuko na women rep, tuko na MPs, tuko na wale MCAs.
Na umesema kama mngepatiwa cheti mapema, ina maana ya kwamba kilichelewa, na kama kilichelewa ni kwa nini?
Kilichelewa sana, tulipata cheti chetu hii Februari mwaka huu. Yeah, na ndio tayari tukaanza kurecruit watu, lakini kidogo kulikuwa na, unajua kuna mambo ya technicalities jinsi ambavyo unaweza kuunda chama, wakatuletea shida kubwa sana kulingana na vile vidole ama signatures ambazo kunahitajika.
Sawa sawa.
Wewe, sisi ni watu wapya katika siasa, hatuna rasilimali kubwa vile. Sasa kuambia bwana lazima utafute signatures katika kaunti 24, lazima ufungue ofisi katika hizo kaunti 24. Hiyo yote kidogo ndio ilitufanya kuchelewa. Lakini hata hivyo hatukuchelewa, maanake ujumbe wetu ni safi, ujumbe wetu ni mpya na ni ujumbe ambao ni tofauti na wengine wote ambao wanapigania, wanagombea hii kiti cha urais. Maono yetu ni tofauti. Kama ni pillars zetu, tulikuwa wa kwanza kuambia Wakenya hii ndio agenda yetu.
Sawa sawa.
Mpaka na leo hii bado natarajia nitasikia agenda ya wengine.
Na unatarajia kuizunguka nchi nzima?
Haya ndio malengo yetu. Lakini unajua pia kufanya siasa katika nchi ni expensive sana.
Ni kweli?
Ina ugharama mkubwa sana wa kifedha, wa wakati, lakini tutajaribu kadri ya uwezo wetu. Sababu tuko na wagombea viti katika kaunti nyingi katika nchi hii. Tutajaribu kwenda katika hizo kaunti ili kuwapigia wao pia debe na kujipigia pia debe ili tuweze kujaribu kupopularize hii chama chetu.
Na mwisho kabisa kutamatisha hiki kipindi ama huu upembuzi wa RTN. Kamera yako ni hiyo, ungewaambia nini wa Kenya kuhusiana na matamanio yako kuwaongoza?
Nafikiri matamanio yangu katika Wakenya ni kwamba tunapoenda katika huu uchaguzi wa 8/8 ni tuzingatie maono ama plans ambayo mtu kiongozi ako nayo. Tuache mambo ya ukabila, manake hakuna mmoja wetu anakula ukabila. Sasa hivi bei ya unga kwa wengi wetu tunaumia sana. Ku afford kama madawa hospitalini, shule, shida ambazo tuko nazo haziegemei upande wa ukabila. Hakuna siku mtu ukabila inalipia mtu chakula ama inakuwekea chakula katika meza. Ya pili kwamba ni kwamba tuache kutumiwa. Kuna viongozi ambao wametutumia kwa muda mrefu sana, na tuwakaribishe viongozi wengine wote ambao wana maono. Tuache hii upuzi ya kwamba ati mbio za hii 8/8 ni ya farasi wawili. Sisi katika chama chetu cha Third Way Alliance tumekuwa wa kwanza kutangaza nia yetu ya kuiongoza hii nchi. Tumekuwa pia wa kwanza wa kuweka agenda mwafaka katika mezani, na sisi tunasema kwamba wakati wa kubadilisha nchi hii, na ukitaka kubadilisha nchi hii ili maofu mengi ambayo tumefanywa kama Wakenya ili yaishe, lazima tuanze na kubadilisha uongozi wa nchi. Maanake hakuna siku utamu, ni kama wewe kuibiwa mbuzi wako, mtu ambaye amekula mbuzi wako kuambia ati wacha nikusaidie kutafuta mbuzi wako wakati amekula. Hivyo ndio uongozi Kenya hii iko kwa sasa hivi. Sababu wale watu ambao tunatarajia ku stop wizi wa mali ya fedha, ukabila, ile kutenga vijana na wamama katika serikali, ni wale wale watu ambao wamesababisha hayo maafa. Kwa hivyo sisi tunasema wakati wa kufagia wote ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi, na jukumu ni letu sisi wa Kenya kubadilisha nchi. Sio jukumu ya watu wachache, ni jukumu ya mwananchi wa kawaida kusema ni Kenya ipi ambaye anaitaka. Ni wakati wetu wa kuilinda nchi yetu. Asante.
Naam, asante sana Rais mtarajiwa kwa muda wako. Naam, wapendwa watazamaji, mlikuwa mkitazama upembuzi wa RTN kutoka hapa studio zetu Nairobi. Ni mimi Abdi Ahmed Abdullahi nikiwahimiza kwamba endelea kuiangazia macho televisheni ya RTN.
Halkani waa RTN.